Mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko hapa katika viwanja hivi vya Police Barracks. Nimekutana na mama hapa ambaye yuko kwenye huzuni kubwa sana. Mama, pole.
Asante.
Natamani kujua uhusiano wako na moja kati ya marehemu hawa.
Jackson Kangae ni mtoto wangu.
Ni mtoto wako kumzaa kabisa.
Ni mtoto wangu, mtoto wa kaka yangu kabisa.
Siku hiyo taarifa ulivyoipata ulikuwa wapi na ilikuwaje ulivyopata?
Mimi nilitoka kazini, nikarudi nyumbani, nikakuta watoto wangu wanaangalia simu, wanasikitika. Nikamwambia mnasikitika nini? Wakasema tuna mama, kuna tukio limetokea Oysterbay pale kati ya mapolisi na jambazi. Ameua mapolisi watatu na mlinzi mmoja. Nikasema pale pale Oysterbay mbona yupo kaka yenu jamani, Mungu wangu. Labda ngoja kwanza nimpigie Jackie simu nianze kumpa pole. Nikampigia, nikaanza kumtafuta kwenye simu hapatikani. Nimempigia sana, ilikuwa saa 12 mpaka saa 1 mpaka saa 2 namtafuta simpati kwenye simu. Kama mbona Jackie ni mwepesi kupokea simu. Basi ikabidi mimi nimpigie kaka. Kaka yangu yuko Dodoma, nikamwambia kaka, naomba hebu mpigie Jackie. Pigie Jackie mbona hapatikani kwenye simu? Nasikia hapo pametokea tatizo kati ya jambazi na mapolisi, mapolisi wamekufa wanne, askari polisi. Kaka akasema Jackie huwa anafanya kazi Oysterbay, lakini pale mbona ni ubalozi wa Ufaransa. Nikasema hapana kaka, mtafute Jackie. Akamtafuta Jackie, akamtafuta. Baadaye ananipigia simu kama saa 2:30, ananiambia dada, wasiwasi wako ni kweli, Jackie amepigwa risasi na amepoteza maisha. Nimepokea kwa uchungu sana, moyo umeniuma sana.
Pole sana.
Ni mwanangu, mwanangu wa uchungu kabisa. Jackie ni mwanangu, ananiuma sana, nimeumia sana.
Jackie alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Jackie alikuwa ni mtoto mzuri mno, alikuwa ni mtoto mwenye hekima. Jackie alikuwa ni anapenda ndugu, anaheshimu wadogo na wakubwa. Jackie
Mara ya mwisho wewe kuwasiliana na Jackie na au kuonana naye ilikuwa ni lini?
ilikuwa tarehe 24 usiku, kanitania, kaniambia anti, nakuletea, unaona mkeka huu, amenitumia message anti yangu, binti naishi naye wazazi wake wanadai mahali. Nikamwambia hamna shida Jackie wangu, usijali, waambie wanenepe tu. Namtania, nikamwambia hamna shida, waambie wanenepe tu. Tarehe 25 napokea taarifa za msiba mwanangu. Naumia sana.
Alikuwa na mpango wa kwenda kutoa mahali.
Ndio. Kwa hiyo binti anaishi naye.
Pole sana.
Asante.
Ameacha mke na watoto?
Ameacha mchumba wake na watoto wawili. Alikuwa bado hajafunga ndoa, ni mchumba na watoto na mtoto mmoja wa miaka 2.
Pengine tuambie sasa taratibu zikoje za mazishi mara baada ya zoezi hili la kutoa heshima za mwisho hapa Dar es Salaam.
Sasa hivi tunasafiri. Tunashukuru msaada wa jeshi la polisi na serikali. Tunakwenda Katavi kwa ajili ya mazishi. Ndio.
Mama, pole sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV Online, basi ndio hivyo. Shangazi wa Jackie, moja kati ya maaskari ambao wamepoteza uhai, na akizungumza kwa majonzi makubwa sana, kwa huzuni kubwa, namna ambavyo anamkumbuka mtoto wake Jackson ambaye ameaga dunia katika tukio hilo la kushambuliwa kwa risasi siku ya tarehe 25 mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Endelea kutazama Global TV Online. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha kila ambacho kinaendelea hapa, kujaribu kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa marehemu mashujaa wetu ambao wamepoteza uhai wakiwa katika harakati za kulinda mali za Watanzania na Watanzania wenyewe. Na mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko hapa na tunaendelea kuzungumza na waombolezaji mbalimbali ambao wako hapa. Kuna mama pembeni yangu, naye ni mmoja kati ya waombolezaji ambao nilimwona. Mama, pole sana.
Asante.
Mama, natamani kufahamu uhusiano wako na marehemu ambao walikuwa hapa leo.
Mimi yule security ndio mtoto wangu, mtoto wa dada yangu, ndio waliopata tatizo kutokana na walioshambuliwa kwa risasi, ndio mauti wakampata.
Siku ya tukio ulipata taarifa saa ngapi na ulikuwa wapi?
Nilipata taarifa kutoka nyumbani kwetu Singida, nilipigiwa simu na kaka yangu nikaambiwa kwamba Joseph kapigwa risasi pamoja na wale askari, amefariki.
Wande, tunaomba usogee hapa kwenye jukwaa kuu. Wande, Wande usogee hapa,
Jose alikuwa ni mtu wa namna gani wewe ukimuelezea enzi za uhai wake?
na wanafamilia wanakuhitaji ili uwape utaratibu.
Yaani kwanza Jose ni mtu wa imani sana, ni mtu wa dini, anapenda kila mtu, hana tatizo la aina yoyote, na majirani pia, hata familia yake. Alikuwa na mke, mwaka huu Mungu amemchukua pamoja na mama yake. Tumetoka nyumbani juzi tu tarehe 10, mama yake alikuwa amefariki. Sasa hivyo hatimaye na yeye sasa Mungu amemuita.
Jose aliacha watoto au familia ya mke na watoto wangapi?
Jose hajaacha mke. Jose ameacha mtoto mmoja tu wa kiume ambaye ni yule pale.
Ambaye ndio huyo hapo.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Na hivi sasa tunavyozungumza tumeshakamilisha zoezi la kuaga hapa. Pengine taratibu zikoje sasa za mazishi?
Tunaelekea mkoani Singida, wilaya ya Manyoni, kijiji cha Kamanyanga, ndio tutakao kumpumzisha mpendwa wetu.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Asante sana. Basi mtazamaji wa Global TV Online. Okay, bado tuko hapa, tulikuwa tunazungumza na mama mkubwa wa Jose ambaye yeye alikuwa ni askari wa kampuni ya ulinzi wa SGA. Lakini tumeambiwa pia Jose ameacha kijana mkubwa kabisa. Kwa hiyo tutapata nafasi pia ya kuweza kuzungumza na kijana wake. Ndio tunafanya jitihada ili kuweza kukuletea kupitia Global TV Online.